Wa fi sahihi an nabii sallallahu alayhi wasallam, na katika sahihi Muslim, nikasema fi sahihi, lakini hapa al-Imam rahimahullah ta'ala hakuwa na istilah khas anapoeleza masala haya takhrij. Wakati mwingine sema fi sahih na hadithi labda iko kwa Muslim, mara nyingine pia iko al-Bukhari, mara nyingine nje ya sahihi mbili, lakini mara nyingi hutaja hadithi zilizo sahihi. Sasa sema fi sahih, yani katika sahihi Muslim kuna hadithi ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah na akakikufuru chenye kuabudiwa kinyume na Allah, haruma maluhu wa damuhu, itakuwa haramu mali yake na damu yake. Haifai huyo kuihujumu mali yake, haramu kuimwaga damu yake, huyo ni Muislamu safi huyo. Wa hisabuhu ala Allah azza wa jal, na hisabu yake iko kwa Allah azza wa jal. Kama na mambo mengine aliyofanya kinyume na hapo na si shirki, basi atakwenda kukutana na Allah na hisabu ataikuta. Wa sharhu hadhihi tarjama ma ba'daha min al-abwab, na ufafanuzi wa tarjama hii ni kile kilichokuwa baada yake katika milango. Kuna milango inakuja mbeleni itafafanua. Kwa hiyo hadithi hii ni katika ushahidi mkubwa, au ni katika vitu, ni katika nususi zile za wazi kabisa zenye kubainisha maana ya la ilaha illa Allah, na kwamba ili uwe umeitimiza maana sahihi ya la ilaha illa Allah utakiwa uvikufuru vyote vyenye kuabudiwa kinyume na Allah, uvikufuru, uvikatae, usikubali vingine, kitu chochote kile kinachoabudiwa kinyume na Allah wewe usije ukakikubali, kikatae. Hakuna swala kwamba mimi najua kwamba Allah ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo, lakini na kile pia, wajua wazee pia watakiwa wasikilizwe, wajue matambiko pia yatakiwa yadumishwe, na wakati kule watu wanawaomba wale wafu. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab katika Kashfu Shubuhati kule ameeleza ajabu ya washirikina waliokuja katika zama za mwisho na namna wanavyoshindwa na washirikina hata wale waliotangulia katika akili. Wale waliotangulia wale walikuwa wakiwaabudu watu wema, hawaabudu ila watu wema, imma katika malaika au mitume au auliyaullahi salihin, watu wema, auliyaullahi as-salihun, wanawaabudu watu wema, kama tulivyoeleza kadhia ya watu wa Nuh alayhi salatu wassalam, kama walivyokuwa watu wa Makka na wengineo wenye kuabudu malaika na wengineo katika Mayahudi na Manasara wenye kuabudu manabii. Lakini ajabu ya waliokuja baadaye ikawa hata wanawaabudu alfasaqa, watu waovu. Wewe maadamu ushakufa, basi wewe tayari roho yako itaweza kutusaidia sisi. Kwa hiyo kama kwenye makaburi pana walevi, kuna watu aina tofauti tofauti, watu wanakwenda kuwaomba. Huyo babu huyo haja swali hata siku moja, mlevi mbwa, lakini kafa, watu wanakwenda kutambika, tuombee bwana, sisi bwana mama. Sasa atakuombea nini huyu? Huyu ana uwezo gani kukuombea wewe? Ndio maana akasema hawa wameshindwa na akili hata na wale waliotangulia. Sio kwamba wale walikuwa wako kwenye usawa, lakini wale kidogo wana akili, kwa sababu wanaabudu malaika, wanaabudu mitume na watu wema. Hawa wanaabudu mpaka waovu na kutaka msaada kutoka kwao. Pengine hawa wanakwenda kuabudiwa, wengine wamekufa, hawajaacha watoto, hawakuzaa, anakwenda kuomba, tuombee nipate mtoto. Wewe kwa nini akuomba mwenyewe akapata hapa duniani? Sawa. Maradhi pengine kafa na kolera na yeye kafa na kipindupindu, lakini wamuomba akuombee upone kolera na wewe. Ajabu kabisa ya watu.